Yeah.
Oya, oya, washikaji wote kutoka Dar, Tanzania mzima.
DJTee hapa Shujaaz FM.
Looking for cash money, mina saka ganji, nikikosa leo, kesho pia ni siku.
Nawakilisha kitaa kwa wana wote makachaa.
Looking for cash money, mina saka ganji, nikipata leo.
Mi hustler, mi boss, mi hustler, mi
Mimi naitwa Anthony Kenyunko, ni mkazi wa Singida mjini, kata Ipembe, mtaa wa Zimamoto. Ni mwajiriwa wa serikali, lakini kwa muda wa ziada nafanya shughuli binafsi ya kusafirisha mayai kuyapeleka Dar es Salaam. Vile vile nasafirisha kuku kutoka hapa Singida kupeleka Dar es Salaam. Hizo ndio shughuli kubwa ninazozifanya. Mishemishe yangu mimi ni kukusanya mayai, naenda kwenye vijiji vya karibu nakusanya na wakina mama ambao wako majumbani wananikusanyia mayai, nayachukua yale mayai nakuja naleta mjini, nayapaka kwenye matrei kama unavyoona, na yakuja kuweka kwenye box then nayapeleka Dar es Salaam kwa ajili ya wateja walioko Dar es Salaam. Kilichosababisha nipige mishe baada ya kugundua ni fursa. Wakina mama walikuwa wanakuja na mayai mjini wanakosa soko, lakini bidhaa ipo. Mimi nikaona ngoja niwe sehemu ya soko kwa kuyachukua yale mayai na kuyapeleka Dar es Salaam. Hivyo inanisaidia kupata kipato kingine nje ya mshahara na kuwasaidia wakina mama wanaweza kujikimu kimaisha kwa kiasi hicho ambacho naweza kununua kutoka kwao. Nilianza kwa kumshirikisha rafiki yangu aliyoko Dar es Salaam kwa kumwambia, bwana, huku kuna fursa, kuna mayai yanapatikana ya kienyeji Singida na naweza nikayakusanya na kuyaleta Dar es Salaam kuyauza. Yeye atafute fursa ya kuyauzia watu kule, kwa sababu Dar es Salaam watu wengi wanahitaji mayai na wengi wanapenda mayai ya kienyeji. Basi hicho kitu kikanigusa na nikaanza kufanya biashara. Nianza na mtaji wa shilingi 100,000 ambapo hizo ni tray 10. Kimeniwezesha nianze kujenga. Niweza kujenga, tafuta kiwanja kwenye mishe hii ya mayai. Inategemeana, kuna wiki ambazo zinakuwa zina mahitaji makubwa na wiki ambazo zina mahitaji madogo. Lakini katika wastani kwa wiki naweza nikapata faida ya shilingi 300,000 mpaka 350,000. Mishe hii inafanya na mke wangu. Kwa hiyo mara nyingi muda ambao nakuwa niko kazini mke wangu anafanya hapa, na mimi napotoka kazini mida ya jioni ndipo tunashirikiana. Na kama kwenda vijijini huwa tunaenda siku za Jumamosi ambapo sio siku ya kazi, na kuyakusanya mayai na kuyapack na yapack jioni baada ya kutoka kazini. Changamoto kubwa ilikuwa ni kuyapack mayai. Mara kwanza nilikuwa nasafirisha kwenye maranda ya mbao, mayai yanafika yanapasuka. Nikajaribu kusafirisha kwenye kupitia mabati ya pumba, mayai yakawa yanapasuka. Ndipo nikakaa na kuwaza kwa nini situmie tray. Ndipo nilipojaribu kusafisha kwenye tray za plastiki, mayai yakapasuka. Ndipo nikaja na tray za karatasi. Nikisafisha kwenye tray za karatasi na kuyapaki vizuri kwenye boksi, yanafika vizuri hayapasuki. Ni mishe ambayo inanivuta kujiajiri kwa sababu kwa kuweza kufanya hivi naweza nika saizi na watu ambao nashirikiana nao wenyewe wanategemea 100% kwenye hii biashara. Kwa hiyo naona naweza kama msambazaji mkubwa wa mayai. Hivyo itabidi niweke muda wangu mwingi huko na kuwa msambazaji wa mayai. Wasiridhike na kile wanachokipata. Maisha yanataka kupambana na kufikiria zaidi ya kile ambacho unakiona. Kwa sababu jiulize, wewe umeajiriwa, kwa nini wewe usije ukaajiri? Ni lini utaweza kuajiri? Hivyo ukiwaza kufikiria ni fursa gani zipo katika eneo ulopo na ni kwa namna gani unaweza kuisaidia jamii, naamini unaweza ukajikuta na wewe ni mchango katika jamii. Mimi ni Hustler Shujaaz 2016, tisha zaidi.